Kwingineko, mtazamaji, gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Arthur Sakaja amepuuza ripoti kuwa amesalimisha majukumu kwa serikali ya kitaifa, akisema hatua aliyochukua ni kuomba serikali kuu kusaidia kukabili kero la taka, maji na pia miundo msingi. Akihutubia bunge la kaunti, Sakaja amepaka tope shirika la huduma la kustawisha miji yani NMS, akisema lilinajisi ugatuzi, kuua morali ya wafanyakazi na pia kutosa jiji katika shimo kubwa la madeni ya shilingi bilioni 16. Laban Shaban na maelezo zaidi.
Serikali ya kaunti ya Nairobi ilichukua fursa ya hotuba kwa bunge la kaunti iliyojaa mbwembwe kujibu madai kuwa gavana Johnson Sakaja amemegea serikali kuu baadhi ya majukumu kama ilivyofanyika mwaka 2022 kipindi cha aliyekuwa gavana Mike Mbuvi Sonko. Sakaja akisema ushirikiano wake na serikali ya kitaifa umeheshimu mihimili ya ugatuzi na kwamba hauna mshabaha na ule wa NMS miaka 6 iliyopita.
In the year 2020, Nairobi got into a misadventure that ended up being costly. The NMS experiment left us with a 16 billion shillings hole in pending bills, low staff morale due to mistreatment, and a defilement of devolution.
Akikita majibu yake katika sehemu ya 6 ya sheria ya maeneo ya miji na majiji, gavana wa nne wa Nairobi amepigia upatu ushirikiano baina ya tanzu za serikali.
Nairobi is not just a county, it is a capital city. So of course collaboration with the national government is inevitable.
Kaunti imekiri jukumu lake ni zito zaidi ya kaunti nyingine 46 sababu ya kuwa jiji kuu na kitovu cha biashara na shughuli za kidiplomasia duniani. Kwa hivyo, ugavi wa mapato kutoka kwa serikali kuu hautoshi kuweka gatuzi hili imara. Akipinga madai serikali kuu imewapokonya nguvu, Sakaja amesema kuwa imebidi achukue hatua ya kuomba msaada kutoka kwa serikali ya kitaifa kuangazia uzoaji taka na kusafisha jiji, usambazaji wa maji na ujenzi wa miundo msingi.
The functions bestowed upon the county government of Nairobi by the constitution will remain county functions. We shall not transfer.
Kwa nini Sakaja anasisitiza kwamba hawezi kusalimisha sekta kwa serikali? Ni kwa sababu mtangulizi wake Mike Mbuvi Sonko alifanya vivyo hivyo miaka 3 baada ya kuwa gavana. Akatia saini makubaliano kisha NMS ikaanza kusimamia nguzo kuu, huduma za afya, uchukuzi, barabara na mipango na ustawishaji. Kulingana na katiba sehemu ya 187, mamlaka haitolewi tu kama zawadi, inafaa kufuata kanuni 4 za msingi kama inavyohitajika kisheria. Ya kwanza ni kuwa na mkataba uliotiwa saini na pande husika. Pili, wakazi wa eneo lazima wahusishwe watoe maoni, kisha bunge la kaunti lipige kura kuidhinisha na hatimaye kuchapishwa katika gazeti rasmi la serikali. Kulingana na Sakaja, utaratibu wake haufuati mkondo huu ambao uliongozwa na idara ya jeshi kupitia Jenerali Mohamed Badi.
I honor the mandate given to me by the people of Nairobi. They entrusted me with the constitutional powers to transform this city. I will not betray that trust.
Kumekuwa na mjadala mkali jijini Nairobi kuhusu iwapo Gavana Johnson Sakaja anahamisha mamlaka kwa serikali ya kitaifa chini ya Rais William Ruto. Gavana amesisitiza kuwa ushirikiano uliopo ni wa kikazi tu, akijaribu kuepuka masharti magumu ya kifungu cha 187 ambacho kingehitaji idhini ya bunge la kaunti na ushirikishwaji wa umma. Sehemu ya sheria ambayo Sakaja ameegemea katika uamuzi huu ni ibara ya 6 ya katiba. Ibara hii ndiyo msingi wa ugatuzi na inasisitiza mambo mawili muhimu. Ibara ya 6 ibara ndogo ya pili inasema kuwa serikali ya kitaifa na serikali za kaunti ni tofauti na zinategemeana. Inazitaka serikali hizi kuendesha uhusiano wao kwa misingi ya mashauriano na ushirikiano. Mwaka wa 2020 serikali ya kaunti ya Nairobi ilisalimisha majukumu makubwa kwa serikali ya kitaifa ili kutatua matatizo ambayo yanalikumba jiji. Miaka 6 baadaye, hatua hii imerejelewa na kuibua maswali: ziwapi suluhu endelevu kwa taifa? Laban Shaban, NTV, Nairobi.